Vizuri.
Niko vizuri ndio.
Hongereni kwa ushindi.
Hongera nini bwana, mazoezi haya.
Ilikuwa mazoezi.
Vitu vidogo sana.
Mlikuwa mna hasira kwa sababu hamjafanya mazoezi.
Yes, hatukufanya mazoezi, tumekuja kuwafanyia hapa leo.
Na hii dozi ambayo mmewapa?
Ni kitu kidogo. Kata kama mazoezi pia si timu huwa zinafungana. Kwa hiyo ni kitu kidogo tu ambacho kimetokea.
Mazoezi haya yalikuwa special kwa
Si tulizuiwa na mabouncer kufanya mazoezi, mabouncer ambao wanaogopa mbuzi.
Mlikuwa mmebeba mbuzi.
Si ndio wanavyosema? Kwamba tumebeba mbuzi na wazee wafupi.
Kwani ni kweli?
Mimi sijui kama ni kweli. Ila wao ndo wanasema kwamba walikuja na mbuzi. Sasa ninachoshangaa wanaume kweli wazima na miguu yao miwili na macho mawili na misuli ile wanaogopa mbuzi. Wale watu wa ajabu kweli kweli. Kwanza mbuzi anacheza huko uwanjani.
Pengine wadaku mlienda naye.
Hapo sasa. Je, kama mbuzi wetu tunaenda nao wadaku?
Muendelee mzima mzima.
Si tunachinjia uwanjani?
Kwa nini achinjiwe uwanjani?
Sasa shida iko wapi? Sisi ndo tunachagua pa kuchinja. Yaani mbuzi wetu tunatuchagulia machinjio.
Kweli mbuzi achinjwe usiku ke?
Shida iko wapi? Si ndo muda wa mazoezi?
Na wanasema mmekimbia.
Sio sisi, wao ndo wametukimbia.
Barua si mlianza kutoa nyinyi?
Si baada ya kutuletea vipengele. Sisi tulikubaliana dabi haina kipengele. Ila wao wakaleta vipengele. Na sisi tumesema mwaka huu hatucheki na wowote.
Kwamba kwa hiyo nani kamkimbia mwenzi?
Wao.
Sio nyinyi. Barua
Ya kwetu sisi.
Na kusema amchezi.
Ni sisi hapa.
Nani kaanza?
Wao. Sisi tumemaliza tu.
Barua si mlitoa usiku
Sisi tumemaliza tu, ila vita walianza wao. Maneno walianza wao. Sisi tumemaliza tu. Ni wamalize. Na hii iwe fundisho. Yaani iwe fundisho. Kama kuna
kwamba
watu wasiwe juu ya kanuni.
na wao wanasema ndio wamemaliza hivi.
Hawana ubavu. Majangili au ubavu hawana.
Wanasema imeisha hiyo.
Kwamba tarehe mpya ipangwe, hawana huo ubavu niko.
Sema hawatambui.
Majangili hawana ubavu wa kukataa mechi kwa mara ya pili.
Sema bora washushwe daraja.
Bora washushwe.
Hawawezi.
Yaani wao wako tayari kwa lolote.
Wale wewe niambie, wao toka wajue wale walishia kushinda mechi gani, walishia kushinda kesi gani wale? Wewe toka usikie nyuma mwiko imeanzishwa. Washaye kufunga, washaye kushinda mechi.
Sasa ile si wanasema ni kanuni tu, hamna cha kesi pale.
Au sio?
Wanavyosema wao.
Basi kanuni ndio hiyo hiyo itakayowataka waje uwanjani.
Bora washushwe daraja.
Nakwambia hivi, hawana huo ubavu.
Wao wamekubali. Yaani wanataka pointi 3 wapewe.
Za bure bure. Wamezoea mteremko.
Wanasema sasa hivi wanaongoza ligi na alama, wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama.
Sio JSM family. Ile Simba wanajitekenya afu wanacheka wenyewe.
Kwa hiyo sio kweli
Yaani wanachokifanya wao wanataka kumpanga riba, yani shughuli ya kungu wanataka kumpanga riba. Yaani wao wanajitekenya tu. Waache waambeni wasijidanganye, hawana huo uwezo.
kwamba watacheza.
Yaani wale ni majangili kama majangili wengine. Huwezi kumzuia Simba, wao una ubavu wa kumzuia Simba Sports. Yaani last born wa CAF. Sio tu TFF, CAF.
Kwa hiyo mlikuwa
Mshaamua mchezi.
Sio tushala tutaki bwana.
mshajua.
Mshaamua mchezi, eh?
Mlikuwa mshajua.
Imagine watu waogopa mbuzi, yani mbuzi. Unajua na sababu za
Kumbe ilikuwa kweli mbuzi zililetwa kuingia.
sisi si ndio wao wametoa story hizo. Yaani katika wanaambiwa sasa wameenda TFF. Kwa nini mmewazuia last born wa taifa asifanye mazoezi siku ya mwisho?
Taarifa ya bodi inasema hamkutoa taarifa kwamba mnaenda kwenye mazoezi.
Ila kanuni si ipo.
Kwamba mcheze then baadaye watu waadhibiwe.
Kanuni si ipo.
Kanuni si ndio inataka mcheze afu watu wanakuja kuadhibiwa karibu
Kwamba mcheze
Lakini hiyo hiyo kanuni pia inataka Simba ifanye mazoezi. Yaani tuzuiwe kufanya kujiandaa na mechi.
kwa taarifa.
Mpaka tumekuja kufanya mazoezi leo hapa. Yaani tumetoka Bunju tumekuja kufanya mazoezi hapa. Leo hapa. Haya tuliofanya hapa mazoezi, msianze kuwatisha watu.
na TMA.
Sasa wewe unafikiria ni mechi. Sisi tulikuwa kwa kina nani?
Lakini waliwafuata Yanga.
Sasa mbona wamekuja saa 6? Walikuwa wanafuata nini wale?
Kwenu yani muda wote mpo.
Kama wangekuwa na jamini wangekuja saa 10, wangetukuta.
Kuna wakati nilikuwa napitia pitia Instagram. Kuna comment moja wanasema hii Simba inayocheza na TMA ingejichanganya kuja Jumamosi wiki.
Sasa sisi hatukuwa hatuchezi mechi, sisi hatukuwa serious kaka. Sisi tulikuwa tunafanya warm up.
Mlikuwa mjajipanga.
Sio hatujajipanga, tulikuwa tunafanya mazoezi ambayo tulikatazwa kufanya pale kwa Mkapa.
Kumbe ilikuwa sio mechi.
Sasa wao si walienda matokeo ngapi ngapi? Wali mechi ilikuwa ngapi ngapi?
Wao wanasema wao magoli yao 3.
Awasa
Ila si walipeleka timu jamani.
Walisema wameondoka na pointi 3.
Wanapewa na nani? Sheria iko wapi? Yaani hiyo alama tatu tunapewa na nani? Kwa sababu alikuwa hamna marefali wala mechi commissioner hayupo. Haya, hiyo pointi tatu tunapewa kivipi? How? Yaani kitapigwa tu kaka.
lazima kipigwe.
Kupigwa kitapigwa tu.
Nyinyi mko tayari kwa lolote.
Sisi tuko tayari.
Mtasema tena mwendi.
Sisi tutaenda wasipoleta vipengele.
Hamtakimbia.
Kwani sisi tumekimbia?
Hamna mmefanyaje? Mbona mkwenda uwanjani?
Mmeanza nyie na barua usiku.
Kukimbia. Haya, tufanye sisi tulikimbia, ila wao walishindwa kuvumilia masaa haya Mawili. Haya, 2021, msijizime data nyiwe waandishi. Masaa Na sisi tumeenda kwenye kanuni.
Kanuni.
Na nyinyi mko kwenye kanuni.
Lakini kiukweli kabisa tukitoa mambo ya kishabiki, mambo ya kusemana semana, kusemangana, ifike mahali Simba na Yanga wasimame waziheshimu hizi kanuni za mpira wa miguu Tanzania.